Nikamwambia mjomba okay, nakuja hapo sasa hivi. Nilipomjibu mjomba vile, nikakata simu. Mama mkwe akaniuliza, vipi, unaenda wapi? Moyoni nikajiambia kuna haja ya kumwambia mama mkwe nilichoelezwa na mjomba. Nikajiambia kwa kuwa mama mkwe anajua kuhusu mke wangu na mama Subi, nikimweleza kuwa mke wangu yupo kwa mama Subi, anaweza akafanya vitu ambavyo sio sawa. Nikamwambia nakuja, kuna sehemu nahitajika haraka. Nikawa naongea vile huku napiga hatua kuondoka. Mama mkwe akawa ananiita, Baba Ndago. Mimi huku nikitembea nikamwambia nakuja, nakuja sasa hivi. Nikaondoka zangu. Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwa mjomba wangu, ambako kwa umbali kutoka pale nyumbani kwangu ni umbali wa kutembea kwa miguu. Ni umbali wa kama dakika 15-20 hivi. Nikatembea kwa mwendo wa kasi sana mpaka nikafika nyumbani kwa mjomba wangu. Kufika nikakuta pale kwa mjomba wangu kumejaa watu. Mke wangu yupo kwenye mlango wa kuingilia chumbani kwa baba Subi. Alikuwa yupo uchi wa mnyama. Mama Subi alikuwa yupo nje anamwangalia mke wangu jinsi alivyokaa pale mlangoni kwake, hataki kutoka kila anapotolewa. Mimi nilipofika nikachukua kanga kutoka kwa mmoja kati ya wamama waliokuwa wamesimama kumshangaa mke wangu. Nilipochukua kanga moja kwa moja nikaenda kumfunga mke wangu ile kanga kumsitiri. Mke wangu alikuwa ameshafungua kanga tuliyokuwa tumemfunga mikononi wakati tunatoka naye kwa mganga. Nilipomfunga mke wangu ile kanga, mke wangu akaanza kuivua. Mimi kila nikimzuia asiivue, akawa anapambana na mimi kutaka kuivua. Basi nikaifunga ile kanga vizuri sana. Halafu nikawa naita mjomba, mjomba. Nilikuwa namuita mjomba ili aje anisaidie tumuingize mke wangu ndani kwake. Nikasikia sauti ya mjomba ikitokea ndani akiniuliza kwa sauti ya juu, umeshamvalisha nguo? Kabla sijamjibu mjomba, wakaja wamama watu wazima wawili wakiwa pamoja na shangazi yangu mke wa mjomba. Walipokuja wakanisaidia kumshika mke wangu kumuingiza ndani kwa mjomba. Mke wangu akawa anaingia lakini kwa mbinde. Tulilazimika kumvuta, kumburuza, ndio akaingia. Alipoingia ndani kwa mjomba, shangazi yangu akamsogelea huku akimwangalia usoni, akawa anamuita Mama Ndago, Mama Ndago. Mke wangu akawa anazungusha zungusha shingo yake kushoto na kulia kuangalia mazingira ya mule ndani sebuleni kwa mjomba. Mjomba akaja pale sebuleni akaniita, akaniambia, Balimi, hebu njoo tuzungumze. Mjomba aliniambia vile huku akipiga hatua kutoka nje ya nyumba. Alipotoka na mimi nikamfuata nje. Nilipofika nje akanishika mkono akanivuta pembeni. Akaniambia, nilikuwa ndani na shangazi yako tunakula. Ghafla tukaanza kusikia kelele za watu, wengine wakisema mwanga, wengine wakisema chizi. Kutoka ndio namuona mkeo hapa kwenye mlango wa chumba cha baba Subi. Kwa hali aliyokuwa nayo, kiukweli sikuweza kuendelea kumwangalia. Ikabidi haraka niingie ndani nimuombe shangazi yako atoke kwenda kumstiri kwa nguo. Lakini mkeo akawa anasumbua sana, hataki kuvaa wala hataki kutoka kwenda popote kule. Balimi, mkeo ana mtihani mkubwa sana.
Nikamwambia mjomba, mtihani mkubwa zaidi ninao mimi. Yeye pale alipo hajielewi kabisa, haelewi chochote kile kinachoendelea. Mjomba akaniambia, nimekuita hapa, nataka tuangalie namna ya kuzungumza na Mama Subi. Huu ujio wa mkeo hapa kwenye mlango wa Mama Subi inabidi tuutumie kama mlango wa kufungua mazungumzo yetu na Mama Subi. Nikamwambia mjomba, hata mimi uliponijulisha tu kuwa mke wangu yupo huku, hilo ndilo lilikuwa wazo la kwanza kabisa kuja kichwani mwangu, na ndiyo maana nimemwacha mama yake Sofia bila kumjulisha kuwa Sofia yupo huku. Niliona nikija naye huku anaweza akanikwamisha kwenye kujua taarifa za undani wa hili jambo la mke wangu na Mama Subi. Mjomba akaniambia, hebu njoo huku. Mjomba akawa ananiambia vile huku anapiga hatua. Basi na mimi nikapiga hatua kumfuata. Mjomba moja kwa moja akaenda mpaka pale mlangoni kwa Mama Subi. Kufika, mjomba akagonga mlango. Mlango ukafunguliwa. Mama Subi akatoka. Alipotoka, mjomba akamuuliza Mama Subi, Baba Subi yupo? Mama Subi akajibu kuwa mumewe hayupo. Mjomba akamwambia, samahani, tulikuwa tuna mazungumzo na wewe. Kwa jinsi Mama Subi alivyokuwa anatuangalia, ni wazi alikuwa na wasiwasi na alikuwa ameshaelewa tunachotaka kuzungumza naye. Alijua tu kwa vyovyote ni kuhusu mke wangu. Akatuambia sawa, na wasikiliza, karibuni. Mjomba akamwambia tutazungumzia hapa hapa. Mama Subi akasema haina shida, hata hapa tunaweza kuzungumza. Mjomba akamwambia hapana, kwa aina ya mazungumzo yetu mimi naomba tukazungumzie nyuma ya nyumba kule kwenye mkungu. Mama Subi akasema sawa, nakuja. Basi mimi na mjomba tukaenda nyuma ya nyumba ya mjomba ambako kulikuwa na mkungu. Tulipofika kule tukachukua benchi tukakaa, tukawa tunamsubiri Mama Subi aje ili tuzungumze naye. Mimi moyoni nikajiambia inabidi niitumie fursa hii kumuomba Mama Subi msamaha ili mke wangu apone, sababu yule mganga alisema wazi kuwa tiba pekee ya tatizo la mke wangu ni kumuomba msamaha aliyemfanya awe vile. Wakati naendelea kutafakari, Mama Subi akaja akiwa amejitanda kanga. Alipokuja akajumuika nasi, akachukua kigoda akaja kukaa. Alipokaa mjomba akamwambia Mama Subi, nimekuita hapa, bila shaka huyu Balimi mpwa wangu unamfahamu. Mama Subi akajibu kwa kutikisa kichwa akiashiria kuwa ndio ananifahamu. Mjomba akamwambia, na bila shaka umeiona hali ya mke wake jinsi ilivyo. Mama Subi akasema ndiyo, lakini mimi sijui chochote kile kuhusu hali ya mkewe. Mimi nilikuwa nimeenda dukani. Wakati narudi kutoka dukani, nikashangaa kuona watu wengi wamejaa mbele ya mlango wangu. Ndio na mimi kusogea, nikamwona yupo mlangoni kwangu, tena yupo katika hali ile aliyokuwa nayo. Mjomba akamwambia Mama Subi, huyu ni mume wa Sofia. Mpaka umeona amekuja hapa na akaomba tuzungumze na wewe, basi ujue kuna kitu. Kabla mjomba hajamaliza kuzungumza, nikamkatisha. Nikamwambia Mama Subi, baada tu ya mke wangu kupata haya matatizo, mimi ndiye niliyechukua simu yake, na baada ya kuchukua simu yake Mazungumzo yake yote ya kwenye simu nimeyaona na kuyasikiliza pia. Kwa hiyo nikueleze tu kuwa najua kila kitu. Nimekuita kukuomba unisaidie mambo mawili, na kuomba sana unisaidie haya mambo. Mjomba akauliza, unataka usaidiwe mambo gani? Nikamwambia Mama Subi, nitaomba unieleze ukweli, nini kimetokea mpaka mkafikia huku? Mama Subi akasema, mimi kiukweli sijui chochote. Mjomba wangu akasema kumwambia Mama Subi, Mama Subi, sisi sote ni watu wazima. Ukiona Balimi anakueleza hicho alichokueleza, ujue ameshafuatilia akajua kuwa kuna kitu kati yako na mkewe. Mimi nikamkatisha tena mjomba, nikamwambia Mama Subi, simu yako ya mwisho kumpigia mke wangu ulizungumza na sauti ya kiume. Ile sauti ya kiume ni mimi, na unakumbuka ulichoniambia. Kwa kile ulichoniambia ni wazi kabisa kuwa wewe unajua ni nini kimemfanya mke wangu awe katika hali ile aliyonayo. Mama Subi, na kuomba sana unieleze. Mama Subi akawa yupo kimya tu, anatuangalia mimi na mjomba. Mjomba akasema, Mama Subi, tueleze ukweli ili utusaidie. Ukweli wako ndio utatupa picha na kutusaidia kujua nini kimetokea na nini kifanyike ili mke wa Balimi akae sawa. Mimi nikamwambia Mama Subi, maneno yako uliyozungumza baada ya kupiga simu ya mke wangu, message ulizomtumia mke wangu, mazungumzo ya dakika 49 uliozungumza na mke wangu kwa njia ya simu muda mfupi kabla mke wangu hajakutwa na haya matatizo, lakini pia hili swala la mke wangu kuja kukaa mlangoni kwako, hivi vyote vinathibitisha kuwa wewe unajua au unahusika katika hali aliyokuwa nayo mke wangu. Mama Subi, wewe ni mke wa mtu na ulisema wazi kwenye message uliyomtumia mke wangu kuwa hauchukuliwi mume kizembe. Sasa Mama Subi, tungeweza kufanya kikao hiki na mumeo, sababu ulimtaja wazi kwenye ile message, lakini tumeona kuna haja ya kukufuata wewe mwenyewe kwanza ili tujue ukweli na uhalisia wa hili jambo ulivyo. Mama Subi akabaki kimya tu huku anaangalia chini. Mjomba akamwambia Mama Subi, tunajua kuwa kuna vitu sio vipesi kuvizungumza, lakini hatuna jinsi, inabidi vizungumzwe tu ili kuweka mambo sawa. Huyu Balimi ni mume wa ndoa wa Sofia, ana haki ya kutaka kujua ni nini kimemkuta mkewe. Mimi nikamwambia Mama Subi, hata hivyo mimi nimeamua kuwa muungwana tu, sababu nimeona wazi message uliyomtumia mke wangu inasema wewe huchukuliwi mume kizembe, na kwa message ile ni wazi kuwa mke wangu amekuchukulia wewe mume. Ningeweza kuja kwa mumeo moja kwa moja, tena ningekuja kishari kumuuliza, sababu nina ushahidi wa message yako, lakini nimeona ni bora nije kukuuliza wewe mwenyewe. Mama Subi akaanza kulia. Mjomba akamwambia Mama Subi, tueleze basi ni nini kinaendelea kati yako na mke wa mpwa wangu. Mama Subi akasema, tafadhalini naomba msimueleze mume wangu, tafadhalini sana, naomba msimueleze chochote kile mume wangu, nipo chini ya miguu yenu. Mimi nikashtuka, nikajiuliza, mbona huyu mama amekuwa muoga na hataki mumewe ajue? Yeye si ndio amechukuliwa mume? Kwa maana yeye si ndio amemfumania mumewe? Sasa mbona yeye ndio anakuwa muoga, hataki mumewe ajue kitu kuhusu hili jambo? Mjomba akamwambia Mama Subi, sawa, hatutamueleza mumeo chochote kile, lakini inabidi wewe utueleze tulichoomba utueleze. Mama Subi akasema, nitawaeleza, lakini naomba mume wangu asielezwe chochote kile, sababu hakuna kinachomhusu kwenye hili jambo. Kwa mshangao mimi nikajikuta nimeuliza, hakuna kinachomhusu? Yule mama huku akifuta machozi akasema, sisi wanawake tuna mambo mengi sana. Kisha akakaa kimya. Mjomba akamwambia, mambo mengi yapi? Mama Subi akawa yupo kimya tu, ameangalia chini. Mimi nikamwambia Mama Subi, tunakusikiliza, hebu tueleze. Mama Subi akasema, Sofia ametembea na mume wangu, lakini sio Baba Subi. Mimi na mjomba tukashtuka, tukamuuliza, mume wako halafu unasema sio Baba Subi, unamaanisha nini? Wewe mumeo si ni Baba Subi? Mama Subi akawa analia tu bila kujibu chochote. Mimi na mjomba tukawa tunaangaliana. Mama Subi akalia kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, Sofia alikuwa anatembea na mume wangu, tena amekuwa akifanya hivyo siku nyingi sana, amekuwa akifanya hivyo muda mrefu tu, na nimemkanya sana, lakini alikuwa akinijibu kwa dharau na jeuri kubwa sana, huku akisema nitamfanya nini? Mimi nikamuuliza Mama Subi, mume wako yupi? Mama Subi akawa analia tu, akalia kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, nilipogundua kuwa mkeo anatembea na mume wangu, nilitumia busara kubwa sana. Nilimfuata, nikatengeneza urafiki naye, nikamweleza kuwa mwanaume anayetembea naye ni mume wangu, na nikamsihi sana aache mara moja kutembea naye. Nilitegemea angenielewa, lakini badala yake akageuka na kuwa mbogo, akanishambulia kwa matusi na maneno ya kejeli. Tena sio yeye tu, yeye na mama yake. Wakati mama yake anaungana na mkeo kunishambulia kwa matusi, mimi nilikuwa nikimsikitikia mama yake kwa sababu alikuwa hajui anachokifanya. Walinishambulia kwa matusi na vitisho vya hali ya juu. Mimi bado msimamo wangu ulikuwa ni kuzungumza naye na kumsihi aache anachokifanya, lakini bado mkeo alikuwa jeuri sana.
Alipewa jeuri na mama yake, na mara zote walikuwa wakisisitiza, wakiniambia kuwa labda kama wao sio wazigua wa kwa Msisi. Mjomba akamwambia Mama Subi, huyo mume unayemzungumzia hapa ni mume yupi? Sababu mumeo Baba Subi umesema hahusiki na hili jambo. Ni mume yupi unayemzungumzia hapa? Mama Subi akawa ameinamisha uso chini, analia. Mama Subi akasema, mkeo ndiye aliyeyataka yote haya. Kama angenielewa tangu mwanzo, yote haya yasingetokea. Mimi nikamwambia Mama Subi, ndio yameshatokea sasa. Mke wangu alikuwa anatembea na mumeo yupi? Mama Subi akasema yeye anamjua. Mimi nikamwambia Mama Subi, nisikilize. Baada ya mke wangu kupata matatizo aliyonayo, tulihangaika kwa wataalamu ili apate matibabu. Nimeambiwa na mganga kuwa mwanaume anayetembea na mke wangu alifanya hivyo leo saa 5 asubuhi, na ulitumia uume wake kuweka dawa ya tego, dawa ambayo ndio imempelekea mke wangu kuwa katika hali aliyokuwa nayo. Sasa swali langu kubwa kwako, huyu mwanaume aliyetembea na mke wangu leo saa 5 asubuhi ni nani? Mama Subi akawa analia, yupo kimya, hasemi chochote. Wakati Mama Subi analia, ghafla tukasikia sauti ya kiume ikiita, Mama Subi, Mama Subi. Ilikuwa ni sauti ya Baba Subi. Mama Subi kwa mshtuko akasema, Baba Subi huyo. Alipomaliza kusema vile tu, Baba Subi akatokea pale tulipokuwa tumekaa. Alipotokea kwa mshangao akauliza, vipi jamani, kwema? Mama Subi akawa kimya, anatuangalia mimi na mjomba bila kujibu kile alichouliza mumewe. Mjomba akasema, kwema, samahani Baba Subi, tuna mazungumzo kidogo na Mama Subi kama dakika 10 hivi, halafu atakuja. Baba Subi akasema, oh, okay, sawa, haina tatizo. Akapiga hatua akaondoka. Baba Subi alipoondoka, Mama Subi akatoka kwenye kigoda alichokuwa amekalia, akapiga magoti, akatuambia, asanteni sana na washukuru sana jamani, nilikuwa sitaki kabisa mume wangu ajue chochote kuhusu hili jambo. Mjomba akamwambia Mama Subi, sasa kama ni hivyo basi tueleze huyo mumeo unayemzungumzia kuwa Sofia alikuwa akitembea naye ni mume yupi huyo? Usipotueleza itabidi tumuite mumeo Baba Subi tumueleze hili jambo. Mama Subi akasema hapana, nawaeleza. Mimi nikamwambia sawa, tueleze huyo mumeo ni mume yupi? Mama Subi huku akilia akasema yote haya ameyataka mkeo. Nilimweleza kiustaarabu sana na nilimweleza hasara za hili jambo kama hatoachana na mume wangu, lakini hakunisikia. Kuna vitu ni siri nzito, havitakiwi kujulikana. Mimi nikamwambia Mama Subi, hebu tueleze mumeo huyo ni mume yupi? Mama Subi akasema Mume wangu ambaye mke wako ametembea naye ni Mzee Zindo, baba wa kambo wa mkeo. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.